Tafakari maarifa haya yatakusaidia. Katika shule ya ukombozi, in the school of deliverance, kinachokusumbua si issue, bali mlango wa kilichokisababisha kinachokusumbua kuingia. That's the issue now. Kila unapoona kuna kitu umeombewa na kinakuwa kinajirudia na kujirudia, jua ya kwamba una nguvu ya kukishughulikia kile kitu, lakini hujatambua mlango. So kwa tafsiri nyingine itakuwa inatokea upande huu, alafu inakuja kuingilia upande ule ule iliyoingilia. So you'll experience the same problem. Kuna watu wengine umaskini walionao lango lake ni laana. Ukiukemea umaskini bila kuivunja laana, nakwambia ataendelea kuishi katika ule ule msingi. Lakini kuna watu wengine ambao vyanzo vya umaskini wao ni Mungu mwenyewe. Mungu anawapinga. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio aitafakario, na maneno yake huyatafakari usiku na mchana. Tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzaao matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kuna watu wengine maisha yao hayabadiliki kwa sababu wamemsahau Mungu. Ni rahisi sana kuwa unasema unampenda Mungu, lakini kumpenda Mungu si kusema. Kumpenda Mungu ni kutenda zaidi ya kusema. Is acting. Ndio maana anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu, atanitii mimi, atatembea sawasawa na mimi ninavyotaka. Kwa hiyo kumpenda Mungu si kusema. Kumpenda Mungu ni kutenda yale anayokuelekeza utende. Kwa hiyo katika shule ya ukombozi hatushughuliki sana na kilitokeo, tunashughulika na chanzo. Nini kimesababisha huyu mtu awe anapitia hali hii anayopitia, awe katika mazingira haya anayotembea nayo? La sivyo utakuwa unashughulika na tatizo. Kama hujashughulika na mlango, tatizo halijaondoka bado. Hata kama utaona limeondoka, litarudi kwa mlango ule ule, na utajikuta unaendelea kuexperience vile vitu ambavyo mwanzo ulishafunguliwa kwavyo. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alichokifanya cha kwanza, amewahesabia wanadamu wote haki. Hakuna mwanadamu ambaye shetani atasimama atasema ni wa kwangu. Tangu Yesu amekufa msalabani, amenunua watu wote. Wote ni wa kwake. Hata walio makahaba ni wa kwake. Hata walevi ni wa kwake. Wote hao ni wa kwake. Mwanadamu yeyote aliye chini ya jua, tangu Yesu afe pale msalabani, alinunuliwa. Biblia inasema akawanunua watu, akawafanya wafalme na makuhani. Na ndio maana kazi ya injili ipo sasa. Kazi ya injili is to raise awareness to men, kuinua ufahamu kwa wanadamu, waelewe ya kwamba siwezi kutembea kama yatima wakati nina baba. Siwezi kutembea kama mfungwa wakati niliwekwa huru. Siwezi kutembea kama mtu mwenye magonjwa wakati yote aligongemelewa pale msalabani. Ndio maana wainjilisi na wahubiri tupo kukwambia ya kwamba kuna njia na lipo tumaini, na alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama kuna kitu ambacho umekuwa unakikemea kwa muda mrefu na umekuwa unaona kinarudi na kurudi, acha kukemea hicho kitu, muombe Mungu akufunulie mlango, kwa sababu mlango ndio unaosababisha jambo hilo. Hata kama lilitoka, litarudi tena.